KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya K.T.S inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na K.T.S. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Karibu sana Save Stadium kwa mara nyingine tena, ni mechi kabisa ya hatua ya robo fainali ya ligi hii ya KASACO TV ya pili, ambako kama unavyoona ni pamoja na AB3 ambao wana jezi ya orange, lakini pia the Reds White ni timu ya R ya kwanza. Ni moja kati ya kabumbu ambazo zitakuwa ni za kutisha kweli kweli, lakini kabumbu ambazo zitakuwa ni za kuvutia mashabiki ambao hii leo wanakuja kutazama mpira kwa kupendelea zaidi. Ni mechi moja pekee kwenye uwanja wa Save kama ilivyokuwa ile jana. Ni timu ya Alliance ambayo ilikuwa na menyana na Hodari FC na wakawa washindi Alliance kupitia goli la penalty alofunga May Carlos. Na kwenye vikosi ambavyo tutashuhudia hii leo upande wa timu ya Abeni pamoja na golikipa Deza Ismail, yupo Ese, yupo pia Mwange Leonard, yupo Mbonye Kituro, yupo Masudi Pretre, anasimama pia Cornelio, katikati Pogba, tunamwona Mfariji, yupo pia na mmoja kati ya wachezaji ambao mipelekeo yao ya kabumbu inakuwa yenye upinzani zaidi Ejid, pamoja na Jonathan. Na upande wa timu ya R ya kwanza ni pamoja na golikipa Asman Ninga, lakini pia anasimama jezi nambari 2 mgongoni ambaye ni mchezaji Yasin Ramadhani Kichuya, yupo Juma, yupo Abdal, yupo Theophil Fidelis, yupo pia Lama Theophil, yupo Oret Andresi Iniesta Inonga Baka Varan pamoja na Shukuru Dahudi almaarufu Zulu. Hivi ni vikosi ambavyo vitaenda kuburudisha kweli kweli hapa kwenye uwanja wa Save, na kama unavyoona ni pamoja na timu ya R ya kwanza ambao wao ndio walikuwa mabingwa watetezi wa ligi ya KASACO, lakini pia wazee wa Orange walikuwa ni mabingwa watetezi wa ligi ya watoto wadogo. Karibu sana na hujambo Save Stadium kwa mara nyingine tena, hatua ya robo fainali ya KASACO TV Cup ya pili, timu ya R ya kwanza dhidi ya timu ya Abe. Hawa walikuwa ni mabingwa watetezi wa ligi mbili ambazo tumemaliza kucheza, ikiwemo ni KASACO TV ya kwanza, lakini pia ligi ya watoto wadogo ambayo ilichukuliwa na timu ya Abe, na mabingwa watetezi leo timu ya R ya kwanza ndo wanakutana. Tutaamini nani sasa mtetezi wa nafasi yake? Ni vikosi ambavyo tayari umesikia vilivyopata fursa ya kuanza kwenye zile first 11 za pande zote mbili, lakini anaitwa Juma Mwene Said kwenye nafasi na anaoza wa timu ya R ya kwanza kwa ajili ya kuendelea moja kwa moja kusherehesha kabumbu Abiriani. R ya kwanza tayari wameanza na J kama kawaida, karibu sana Save. Anaanza katikati Sadik Kabojwe Saidi anajaribu kucheza lakini amechezewa ndivyo sivyo na Mfariji, na itakuwa ni faulu ya kwanza kabisa ya mchezo. Wanacheza ndivyo sivyo timu ya AB3. Red Kenga Kwa Sadika Kembe Varan aweka katikati kule, anakataa Masudi Pretre Cornelio Mfariji, cheza vizuri kwa Yao Yao Mwange Leonard anagonga kofi kama kawaida kwake Kituro, offside ya kwanza kabisa ya mchezo, anashikwa jezi nambari 18 mgongoni, mmoja kati ya vijana ambao wao wanaonekana hata akiwa kwa mbali. Kituro jezi nambari 18 shika offside ya kwanza, na Inonga anaweka mali chini kwa ajili ya kuendelea moja kwa moja kusherehesha. Anaweka katikati, anakataa Pretre. Farija anaukanda vizuri sana kwa Masudi, anacheza sifuri kabisa kwa Deza Ismail, cheza moja tu kwa Pretre tena mpa Cornelio Lupaso, kweli kweli imeanza kuchukua nafasi, anacheza vizuri sana Egid Pretre anacheza Inonga Egide cheza Tarizul anaukanda vizuri Yao Yao Mwange Leonard, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya ara ya kwanza. Kenga Ored Kabojwe Saidi aweka sifuri kabisa kwa Mwami baba mwenye uwanja. Ored aenda kama haondoki hivi, jaribu kumwekea Saidi Kaboj, mali imefika ile, anamwaga maji katikati. Sumaili Deza anaangalia kama mpira wa mtoto mdogo hivi, na ameuanza tayari kwake jezi nambari 7 Egid anacheza vizuri kwa Kituro, amechezewa tayari Mazambi na Alinoti Ridhik Iniesta ambaye kwa sasa hivi yeye ndiye anayeshikilia tuzo ya mfungaji bora wa ligi ya Kasako ya kwanza. Masudi mwekea Mwange Leonard, fika tayari Mwange, offside. Elifana anamwambia Sadik, rudisha kabumbu pale useti kama alivyokuwa amesimama Yaho Yaho Leonardi Mwange, na tayari Sadik ameanza kwake Fidelis Teofile, anacheza Kabojwe Saidi, lakini mipango sio matumizi. Mali tayari imezama nje, itakuwa ya kurusha kwa faida ya Abe. Egid anachezewa ndivyo sivyo na Fidelis Teo, na kabombo itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya ara ya kwanza. Simama nyuma ya kabombo Cornelio. Na Chara ameanza Cornelio katikati kule, unapita Kituro kwenye box, jaribu kucheza lakini amefanya block tayari Alinoti Ridhik, na kabombo itakuwa ni ya kuanzishwa moja kwa moja. Shukuru Daudi Zul kwake Uredi Kenga. Zulu jaribu kucheza, amefanya block tayari Ejide. Pogba anamwekea vizuri sana Ejid. Ejide anajaribu kutafuta box, amewekea Pogba, aweka katikati kule, anaucheza vizuri sana Stumai Lwama, na kabombo itakuwa ni offside. Anacheza Yaho Yaho Ejide anajaribu kuwapanga vizuri, anarudisha kwa Cornelio tena, anamtafuta Jonathan, amefanikiwa kushika kabumbu Jonathan, amekia vizuri sana Mfariji Etungano, cheza kwa Jonathan tena, tafuta njia, magamaji katikati, baba mwenye nyumba ameokoa mali ile.
Anajaribu kucheza Ese Alinoti Ridhik, anacheza Joseph Mbonye, mali ya kurusha kwa faida ya ara ya kwanza. Abdallah anacheza kwa Rizik, anajaribu kucheza, ameudaka Mfariji na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abeid. Aweka chini vizuri Abdal, aweka katikati ya uwanja Saidi Kabojwe anacheza ndivyo sivyo, Zul akimchezea Cornelio. Nikacheza kwa mkono, amemwekea mkono Cornelio, na ni moja kati ya sifa ambazo Shukuru Daudi anakuwa mara nyingi anazifanya. Nyuma ya Kabombo Joseph Mbonye sasa kwa nafasi anacheza moja kumtafuta Pogba, afanikiwa tayari Pogba, tafuta njia sasa Pogba kwa Oredi Kenga, anamwaga maji katikati kule, yupo Maria Rosa Kituro anacheza vizuri sana. Stumai Noah Nesta na kabumbu ile afanya block Jonathan anacheza ese anao Asman Ninga. Angalia vizuri walivyokaa Asman na tayari ameuanza kwa Inonga Sadik. Cheza moja, mipango sio matumizi, na kakataa kwenda Yasin Ramadhani Kichuya, mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha. Inonga tena anacheza vizuri sana Jonathan, na kabumbu imezama nje. Manza tari Jonathan amekia Ijid. Jonathan anacheza Abdal na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Abeid. Na Mwanza tari se amekia vizuri sana Jonathan Mfariji anamwaga maji katikati, Mfariji anao Asman Ninga, mmoja kati ya magolikipa ambao wana macho ya ziada, anashikilia kabumbu ile vizuri na kuambia mabeki tulieni, mimi ni last one to play. Na Mwanza katikati Not Ridhik Fidelis Teo amekia Sadik jaribu kuweka katikati, Ramadhani Kichuya anaondoka na kabumbu ile. Ramadhani Yasin Kichuya na kabumbu ile. Ramadhani, jaribio la kwanza wanapata timu ya ara ya kwanza, lakini ni off target. Ramadhani Kichuya, mchezaji wa zamani wa timu ya Mwanga City, mmoja kati ya wachezaji ambao wao ni hatari zaidi ukimwachia nafasi. Dala anapoteza mali ile. Jonathan Fidelis Theophil Akembe Sadiki Varani, baba mwenye nyumba kwa Abdallah, weka katikati kwa Iniesta. Iniesta star cheza vizuri sana kwake Shukuru Daudi. Zulu tafuta njia, Zulu amepenyeza tayari Zulu, lakini ameucheza tayari mchezaji Cornelio, na itakuwa ni kona ile. Ana kwenye nafasi ya kucheza kona Alinoti Ridhika almaarufu Iniesta Star, mfungaji bora wa ligi ya KASACO ya kwanza, jezi nambari 11 mgongoni, ana levo katikati kule, mali na picha ile. Juma cheza vizuri sana Cornelio Juma kwenye nafasi nje, alikuwa anajaribu kutafuta kulevo, lakini mpira ukawa umeenda ndivyo sivyo. Alifanya block moja maana Cornelio kuzuia mpira usimfikie mlinda mlango wa timu ya Abeid Disas Maidi naoza wa timu ya Abeid. Mali na picha Iniesta cheza vizuri sana Inonga na Kabombo itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya ara ya kwanza. Pogba, Jonathan Pogba tena ya katikati vizuri kwa Cornelio, anaunyonga vizuri sana Cornelio kwa Mfariji, anazuia Mfariji, anamwekea Kituro Inonga Baka Varane anacheza vizuri sana na Abdalla anaokoa jahazi. Yasini Ramadhani Kichuya cheza ndivyo sivyo na Chari Itungano ameucheza nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya ara ya kwanza. Matokeo yakiwa bado ni 0-0 kwenye dakika hizi 15 za mchezo. Fidelis Inonga na levo katikati, Pretre cheza vizuri sana Ramadhan Juma kwa nafasi anacheza ndivyo sivyo, Masudi Mfarij Mbonye Joseph kataa vizuri Ored Saidi Kamboj Cornelio anachukua mali ile anamwekea vizuri, cheza vizuri sana Inonga Baka baba mzazi baba Kichuya Ramadhani kwenye nafasi anabembeleza tu kama haondoki hivi, anatulia vizuri na ameweka moja kwa moja Zul anaokoka, Zul anamkaanga vizuri, Zulu Zulu ameachia kombora moja safi safi kwa kweli, anasema niacheni brother, niacheni brother. Hii ni Zulu sasa FC anacheza shuti moja ice cream ambayo unaambiwa mtoto atumi dukani brother. Hili ni kombora ambalo ukija kuangalia angeulizwa wewe ungeutaka. Ara wana wanaanza kuongoza goli moja, kacheza vizuri sana Ramadhani. Baba Yasini Kichuya akimwekea Shukuru Daudi alimaarufu Zul, akamkaanga vizuri vizuri safi kweli kweli Joseph Mbonyi, na kaweka kombora moja safi kweli kweli. Dezaweni nani brother, huwezi kudaka kombora kama na ile. Ile inaitwa ton mia, ile ni ton mia ile. 1-0 kwa faida sasa ya timu ya ara ya kwanza. Ameachia kombora moja safi na anasema fungeni kinywa, hizi ni nafasi ambazo nilikuwa natafuta hizi kwa muda, na sasa zitakuwa ndo zimepatikana. Kuna timu zilikuwa zinatafutwa hapa. Shukuru Daud anatulia na kusema nimewaonea mbali kwa darubini ambazo ni kali kweli kweli. Jezi nambari 17 mgongoni, moja kati ya usajili ambayo yamekuwa ni ya muhimu zaidi. Ara ya kwanza wamepata bao la kuongoza kupitia mchezaji Shukuru Daudi, na hatari wameanza. Pogba cheza ndivyo sivyo, kichwa ya Ramadhan amekea Juma Joseph Yaho Yaho Mwange already alipo katikati kwa Kichuya Ramadhani, andoka na kabumbu ile Ramadhani Kichuya, Masudi Pretre Saidi sasa kwa nafasi anamwaga maji katikati kule, hey! Corner kick. Ni kona na Chali yupo Riziki Alot anaucheza katikati kule, Leza Ismaili anayo kabumbu ile mkononi na Chali ameuanza Inonga anacheza vizuri katikati, jaribu kumtafuta mwene Ese anacheza vizuri sana Deza Ismaili Cornelio anacheza Fidelis Ejide jaribu kuondoka Saidi Kaboj ameunawa na itakuwa ni free kick. Simamisha kabumbu brother Cornelio. Masudi Pretre na machia Mbonye Joseph cheza katikati kule, anakataa Inonga Zul anacheza vizuri sana Saidi Kaboje, lakini mpira umetembea zaidi na kubadilisha mwelekeo. Yupo chini tayari Zulu. Na itakuwa ni fair play. Anza tari Kituro na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya ara ya kwanza. Already anaambiwa na referee rudi huku. Anaanza Kenga already. Iniesta tuliza kabombo vizuri, bado nayo na kazama nayo nje. Na mwachia yao yao Leonard Mwange. Cornelio Farij Kituro na kachezewa ndivyo sivyo na Kenga Horet. Itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya ara ya kwanza. Na mwanza Tarim Farij Kituro Pogba, offside tayari ile.
Teza bila mimono yote poto awo ele tumushike.
Anaanza Inonga kwa Fidelis Theophil, ameudaka vizuri Jonathan. Ni free kick na amesimama Inonga nyuma ya kabumbu, anaweka katikati kule, anacheza Masudi Pretre, lakini mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya ara ya kwanza. Anaucheza Tari Saidi, lakini mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ni kabumbu ya kuanzishwa sasa, goal kick. Said Sadik cheza ndivyo sivyo, Jonathan akimchezea Inonga na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Manyuki. Sadik anacheza Masudi Fariji poteza mali ile, Fidelis Cornelio anacheza vizuri sana kwa Masud Saidi anayo ese na ameiacha.
Teofil anachezea Mazambi na Fariji anasema tuondoke na kabumbu. Refari Abdal anamkanga vizuri Kituro, anaweka pembeni kwa Ramadhani Kichuya, bado kabumbu inaishi. Mali imezama nje, imetoka nje na itakuwa ni ya kuanzishwa na golikipa timu ya Abeille. Wanaomba mpira ubadilishe. Na Tari Sumaili Deza ameanza pembeni kwa Joseph, anacheza Stumai Lwama, cheza vizuri sana Iniesta. Masudi cheza Abdalla, lakini amemchezea ndivyo sivyo. Kituro ameanza Mfariji kwa Pogba, anajaribu kwa mbali Pogba, lakini I feel kwa Lwama Stumai, fanya block Leonard Mwange. Said anapoteza mali ile, anaucheza Inonga, anaongeza Iniesta, anaucheza tena lakini kacheza ndivyo sivyo. Alinoti Ridhik Oret naweka katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Pogba ilikuwa ni nafasi, lakini bado alikuwa amevaa miwani, alijaribu kupita kwa kichaa wakati bado hajafungua, lakini akasema bado naishi na nauona. Asman kwa Fidelis Abdallah Kichuya Ramadhani anaondoka na kabumbu ile. Ramadhani Kichuya anapicha vizuri, lakini anakataa Etongano Ese. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya ara ya kwanza, na tari ameenda Abdal arusha katikati kwa Juma, wamecheza ndivyo sivyo, kimchezea Iniesta, Mazambi na Mfariji, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Manyuki wa Mashariki kaskazini mwa kambi ya wakimbizi ambayo inapatikana Nyarugusu kwenye kata hii ya Makere, lakini pia ni wilaya nzima ya Kasulu, tukiwa tunacheza kwenye mkoa wa Kigoma, ukanda wa maziwa makuu nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Aliyecheza ndivyo sivyo, na yeye ndiye kajipanga kwenye nafasi ya kucheza free kick. Alinoti Riziki Iniesta anaocheza katikati, Deza Ismail anao tayari, na tayari kuna mchezaji alikuwa amecheza ndivyo sivyo. Mwanza Deza kwa Pretre, anacheza kwa Yaho Yaho Cornelio Said Cornelio Mwange Leonard kwa Cornelio, weka katikati, anakataa Fidelis cha ndivyo sivyo Mfariji.
Na itakuwa ni foul. Anaanza Sadik. Anakataa Mbonyi. Anajaribu kucheza Theophil. Cha vizuri sana Ejid. Anaukanda Sumai Lwama. Ejid tena amwekea Pogba. Amewekea vizuri Ejid. Jaribu kucheza katikati, Abdallah anakataa na itakuwa ni kona ile. Ni kona ya kwanza ya mchezo, wanapata Bena tayari ameanza. Pogba amemwekea Jonathan. Ukiona marefari wa kambini wanavyosimamia michezo ni moja ya nafasi ambazo zinaonyesha wao kuna elimu za ziada wanahitaji. Kacheza vizuri sana Pogba. Amewekea Jonathan tena kama vile vile alivyoanza. Anamwaga maji katikati Jonathan, weka kule Joseph. Cheza vizuri sana already Kenga. Na itakuwa ni corner again. Hey! Kilikuwa kinawekwa vibaya sana kichwa cha kubembeleza alichokuwa amecheza Pogba. Tena ameanza kwa Jonathan. Amewekea Pogba, anaukanda vizuri Pogba, lakini ikacheza ndivyo sivyo. Inonga baba mwenye nyumba anababaisha tu na tayari ameondoa kabumbu ile. Fariji Jonathan jaribu kucheza, Iniesta anafanya block. Anakataa tena Ese already Cornelio Ese kwa Cornelio tena weka katikati Pogba anayo Pogba jaribu kucheza ule ndo Sadiki Akembe Varane, ukisikia mwingine ni feki. Cheza vizuri sana Sadik na amewekea vizuri Saidi Kabojwe, cheza ndivyo sivyo. Yaho Yaho anachukua mali ile, anacheza vizuri sana Yaho Yaho Mwange Leonard Kabojwe Saidi kwa nafasi Joseph na anacheza nje sifuri kweli kweli. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya kwanza. Alinoti Ridhik anapokea kabumbu kutoka kwa Oredi Kenga. Anacheza vizuri sana Yasin, lakini kacheza ndivyo sivyo Iniesta. Nyuma ya kabumbu ni Mbonye Joseph. Pogba tafuta njia, lakini Stumai anauona mpira ule kwa darubini kali na tayari ameanza. Acheza kwa Pogba, tafuta njia Pogba anayo mali ile, amekea Jonathan vizuri, anakataa Inonga. Yaho Yaho jaribu kucheza katikati kule, Ejide Abdallah Theophil anakataa Ese Kenga already anacheza vizuri sana kwa Asmani Ninga goalkeeper, na tayari ameanza pembeni kwa Sadik Theophil Fidelis, cheza vizuri sana Lwama Zul amekea vizuri Saidi Kaboje analevo katikati kwa Ramadhani Kichuya, lakini Jonathan amefanya block na hatari, ni kona ile.
Ni kona na tayari amesimama jezi nambari 11 mgongoni, Alinoti Ridhik. Anaucheza katikati kule Deza Sumail, golikipa Ngoboi kweli kweli. Refa anasema kwamba ameguswa wakati akicheza kabumbu ile. Wanakuwa mara nyingi wanafanya vya kutosha na si wakosefu zaidi. Joseph anaucheza nje na anauangalia. Iniesta Star jaribu kucheza lakini amecheza ndivyo sivyo, amecheza ndivyo sivyo, akimchezea jezi nambari 4 mgongoni Mfariji. Pata mali tena, Shukuru Daudi anaokoa kabumbu ile. Refari anakumbushwa tu muda, anaambiwa tunacheza dakika ya 50 sasa hivi. No half time au half time itakuwepo. Anaanza Yaho Mwange. Ni namba zile za zamani, unaambiwa 2 kwa 2 fataneni. Lwama Stumai amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Pogba.
Pige kocha. Kocha mpate lazima nimpige.
Na akiwa ameshikilia kabumbu Cornelio anaambiwa Kichuya njoo ukae huku.
Pamoja na kucheza dakika
Mchezaji wa mara ya kwanza anacheza na rangi nyingi, anda inaonekana
Cornelio anakataa vizuri, Kenga shacheza tayari Fidelis. Cornelio tena anajaribu kucheza Kaboje. Farija anawekea Kituro. Lwama Zulu anacheza ndivyo sivyo na Mfariji. Refa anasema weka kabumbu pale. A player has to be protected due to its own effort, wanasema Wabembe. Na chari zimeongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Yaho Otoula Mwange Leonard anakata umeme vizuri Ramadhani Kichuya. Pogba anacheza ndivyo sivyo na Lwama. Fariji Makabumbu. Anasema anafanya protection ya kabumbu. Lazima nisimame nyuma ya kabumbu, mbele ya kabumbu kwa ajili ya kuhakikisha inacheza kwa usalama zaidi. Anaanza Mfariji lakini cheza Cornelio, anakataa Juma. Leonard Mwange kacheza ndivyo sivyo. Na kabumbu itakuwa ni goal kick.
Kuna kikao cha dharura ambacho wanafanya Kibendera Modest na refari wa mchezo. Anza tari cheza Lwama kwa Sadik. Ana level vizuri sana Sadik. Mali na picha ile. Anacheza ndivyo sivyo Juma. Masudi anaambia Masudi Pretre, simama brother, muda ukienda mbele haurudi tena nyuma huu. Na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ara ya kwanza. Anaanza Joseph, anakataa Iniesta, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa faida ya timu ya Ara ya kwanza, bao 1-0, bao ambayo ilifungwa dakika ya 17 ya mchezo na mchezaji Shukuru Daudi Zul. Hii ni Kasaco TV Cup ya pili na mimi ni Captain Elimila Grosso, nipo na Omi. Like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata maudambi kutoka Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana kipindi hichi cha Lala Salama, dakika 45 ambazo zitakuwa zenye upinzani kweli kweli, ligi ya Kasaco ya pili hapa kwenye uwanja wa Sevu kati ya timu ya Ara ya kwanza dhidi ya timu ya Apei. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza au either first half ilikuwa yenye faida zaidi upande wa timu ya Ara ya kwanza ambao wako mbele kwa bao 1-0 ambayo ilifungwa na Sur dakika ya 17 ya mchezo, na tayari wanakuja kufanya sabu ya kwanza. Anatoka Otohula Yaho Yaho Leonard Mwange, mashine ya kazi, na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Byamungu Sebo, jezi nambari 14 mgongoni. Anaanza Cornelio, anakataa Lwama Stumai, Saidi Kabojwe atulia na kabumbu vizuri, anaweka katikati kumtafuta Juma, anaucheza tayari Mfarij Saidi anakataa Cornelio Sadik Shukuru Daudi cheza ndivyo sivyo. Pogba tafuta njia wapi? Sadiki Varani Nonga baba mzazi Farij cheza vizuri Saidi Kituro offside. Abdal anaukanda vizuri katikati. Fidelis amekaa vizuri sana Kichuya Ramadhani kutana na Cornelio Ese Abdallah anakataa na mali itakuwa ya kurusha kwa faida, ni offside. Joseph Mbonye anacheza tayari Lwama Iniesta Cornelio Farij Tala anacheza Cornelio amekia Mfarij Pogba kwa nafasi anaingia kwenye box Kituro cheza vizuri sana Kenga Aweka katikati, anakataa Sadik, na mali itakuwa ni ya kurusha kawaida ya Abe. Ya Mungu Sebo okoa mali ile, amecheza ndivyo sivyo. Saidi Kaboj anaanza, Joseph anakataa, Inonga anondoka kabumu vizuri, Abdallah ana level vizuri kwa Juma, anaweka vizuri upande wa pili kumtafuta Saidi Kaboje. Kaboje anamwaga maji kule, Sebo anakataa na itakuwa ni kona ile. Wanaanza tayari, Said Desasmail anakataa, Jonathan Pogba kwa Kituro ondoka na mali, lakini amechezema ndivyo sivyo na Kenga Horedi. Elevo katikati, Masudi Ejida ameingia kwenye box, anajaribu kucheza Sadik anaondoa jahazi ile, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Abe, ambao dakika hizi za kipindi cha pili wanakuja kwa spidi kweli kweli. Ejid anacheza ndivyo sivyo na Zulu, na tari ni free kick. Na kwa nafasi ya kucheza free kick amesimama Cornelio.
Nimeswitch na headphone zangu.
Tusubiri tuone kile ambacho kitatokea kwenye nafasi ya free kick. Anaicheza Cornelio. Asman tayari ameokoa. Iniesta Star amewekea kichwa, lakini anacheza vizuri katikati. Deza Smile Asante. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya ara ya kwanza. Zulu Saidi Kenga amewekea Saidi Kenga tena anamwachia Zulu, fanya bloku ya maana. Iniesta amewekea Kichuya, Kichuya anafuta njia, anapita Kichuya Ramadhan, mwaga maji kule, fanya bloku ese Farij, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya ara ya kwanza. Abdallah cheza kwa Iniesta, cheza vizuri kwa Fidelis Pretre Cornelio Joseph. Hata ndivyo sivyo, na Pogba tayari ameondoka. Pogba! Pogba! Ni 1-1 sasa. Wana Abe amerudi mchezoni sasa. Kacheza ndivyo sivyo Loma Theophile baada ya kukosa kucheza kabumbu ile.
Akaukosa moja kwa moja Sadik. Pogba akasema wachezaji wa ndondo ni wachezaji wa ndondo brother. Linafungwa goli la kusema shule tumepitia. Hamna academy Nyarugusu, lakini ukiangalia njia ya hizi kabumbu kuna utofauti mkubwa zaidi na kabumbu ambayo wanacheza wa ndugu zetu wa Tanzania. Ni moja kati ya mali ambazo ukiangalia alivyofunga tu Pogba ni the best deposit. Cheza vizuri sana Pogba. Amefanya deposit ya maana na kulevo mzani 1-1. Abe moja, ara ya kwanza 1. Tayari umerudi tena kwenye center kwa ajili ya kulianzisha tena Ramadhani Yasini Kichuya. Andoka nao vizuri Jonathan. Amekea Pogba, tafuta nafasi ya kucheza. Mali imetoka nje. Ni goal kick.
Sungu. Sungu.
Anaanza Asman. Anacheza Mbonye. Cheza Fidelis Juma. Leza Ismail kwa Sebo vya Mungu. Anacheza ndivyo sivyo na Saidi ameutoa nje. Ejide Cornelio Jonathan amekea vizuri Jonathan. Jonathan Ejide Mfarij amachia Cornelio, cheza kule. Ese tulia na kabumbu vizuri, aweka katikati kule, hakuna mtu. Anaucheza kule Yasin Joseph Cornelio Zul anapoteza mali ile, cheza ndivyo sivyo Zul. Anatoka jezi nambari 3 mgongoni Saidi Kaboje, na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na jezi nambari 10 wa timu ya ara ya kwanza Isenda Method. Anaucheza tayari Mike Pogba anatafuta njia vizuri, Pogba amepata, anaukanda tena vizuri, anacheza ndivyo sivyo Sadik, na itakuwa ni free kick. Wameamka sasa Abe. Wanakuja kufanya sabu timu ya Abe. Anatoka Kituro na Nafasi yake inachukuliwa na Yajos, mmoja kati ya wachezaji ambao kufumania ni kitu cha kawaida zaidi. Nyavu ni marafiki zaidi. Left Magician, mmoja kati ya wachezaji ambao touch inakuwa ni ya kizalikio, hawana kazi nyingi hawa. Yajos Ekochi ya jua, mchezaji wa zamani wa timu ya VVM. Simama Ejide kwenye nafasi ya kucheza free kick. Tusubiri tuone kipi ambacho kitatokea kwenye free kick. Ejide kwenye nafasi, anacheza katikati kule, anakataa Kichuya. Masudi Pretra anaweka kule off target. Refari anamfuata Kibendera line 1. Na tayari mazungumzo yameisha. Anamwambia Inonga, ameonyeshwa kadi ya njano. Inonga alimwambia tulia tu. Ile kadi ya njano vizuri. Inonga na Naoza anamwambia tulia tu. Alikuwa anamfuata kwa nia nzuri, lakini alivyoanza kumuonyesha utovu wa nidhamu, ndio maana akapata kadi ya njano. Mazungumzo bado yanaendelea kati ya refari na Kibendera. Anasema nyuma ya free sasa Pogba anamwaga maji katikati, Pogba anakataa Sadik. Pogba tena anacheza Ejidi Pogba anayo Abdallah poteza mali ile Cornelio Inonga Baka Varane anamwekea vizuri Juma Sebo Masha anafanya save moja ya maana na mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ara ya kwanza. Luama Senda Method cheza vizuri kwa Sadik Juma na tayari zimeongeza dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wa robo fainali kati ya timu ya Ara ya kwanza dhidi ya Abe, bingwa mtetezi wa ligi ya watoto wadogo, lakini pia bingwa mtetezi wa ligi ya Kasaco TV ya kwanza. Ni moja kati ya mechi ambazo mtoto alikuwa hatumwi kamwe dukani, nafasi ambazo Cornelio yupo chini. Cornelio, ile ni ishara ya kukataa kucheza penalty. Ameanza kuvua tayari. Umeumwa nini shida brother? Cornelio alikuwa chini na bado tuone kipi ambacho anasubiri. Yupo chini bado.
Akoneri na Chara amesimama, madaktari wanatoka nje wa timu ya Abe ambao wamevalia kama madaktari kwelikweli. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abe. Kichuya Ramadhan anakataa vizuri, Joseph anayo mali, Jonathan anaokoa jahazi, cheza tari Lwama Senda Method anajaribu kuweka katikati, mali inakataa, cheza vizuri sana kwa Fidelis Abdallah anamwaga maji kule, golikipa Ngoboi anayo mali ile. Deza Ismail, golikipa Ngoboi ameanza ile, na dakika 90 za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya 1-1. Ara ya kwanza moja walitangulia kupitia bao la Zul, lakini wakarudi mchezoni kupitia bao la Pogba na mzani unasoma 1-1. Tusubiri sasa tuone hatua ya penalty. Mshindi wa hii leo atakuwa moja kwa moja amejikatia tiketi ya kucheza hatua ya nusu final ya Kasaco TV ya pili. Golikipa Ngoboi Sumaili Dezana naoza wa timu ya Abe ni moja kati ya magolikipa ambao wanakuwa wanafanya vizuri zaidi wakifikia kwenye hatua hii ya penalty. Subiri tuone kati ya Asman Ninga na Deza Sumaili nani atakuwa ni bora zaidi. Mimi ni Lapa Pe Bashilong, Captain El Milagroso, nipo na Om. Like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update kutoka Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana Sevu Stadium, bado kimbembe kinaendelea kati ya timu hii ya ara ya kwanza dhidi ya Abei. Sasa tunaenda kwenye nafasi baada ya dakika zote 90 kutamatika kwa mchezo kwenda 1-1. Mabao ya mchezo yakifungwa na mchezaji Zulu, lakini pia bao la kusawazisha likifungwa na Pogba. Hii hapa sasa hatua ya penalty baada ya mchezo wa robo fainali kutamatika kwa matokeo ya 1-1. Sasa Air Save Deza Sumaili naoza jezi nambari 30 mgongoni na hatari. Kuna mtu kapigwa kadi ya njano pale Tanda Method baada kucheza ule mpira na hajaamrishwa na referee. Ni moja kati ya magolikipa ambao wanakuwa wanapiga kabumbu ya kutosha. Hii ni nafasi ambayo mashabiki wa timu ya Abe walikuwa wanatafuta kwa udi na uvumba sasa, na ndo wameipata sasa. Sumaili Deza naoza na nyuma ya kabumbu mchezaji wa kwanza Isenda Method kwenye nafasi ya kucheza penalty ya kwanza kabisa ya mchezo. Mlio tari anacheza vizuri sana Suma, cheza vizuri sana Isenda, anasema hapa kote ni mimi tu. Ameweka wrong way moja ya maana zaidi. Isenda Method alimdanganya kama anapiga huku, akameweka upande wa pili na kufungua tari account ya magol. Fungua account tayari na ameenda jezi nambari 2 Jonathan na golikipa Ninga Asman anastiki golini akimwangalia vizuri mchezaji wa kwanza wa timu ya Abe kupiga penalty, lakini ni mchezaji wa pili kwenye namba ya upigaji ya jumla ya penalty Jonathan. Refari anamwambia geuka nikuandike huku.
Jonathan amerudi. Jonathan cheza vizuri sana Jonathan anamwambia brother, mimi nachezaga tu wrong way. Mchezaji wa pili sasa upande wa timu ya Ara ya kwanza ni Alinoti Ridhik almaarufu Iniesta Star, jezi nambari 11 mgongoni, mfungaji bora wa ligi ya KASACO ya kwanza. Iniesta ameufikia hatari mpira ule. Merudi nyuma hatari na refa alishaamua. Iniesta piga sasa. Deza Sumaila anamwangalia vizuri. Iniesta. Iniesta! Wrong way. Hii. Kashuka vizuri kama Ronaldo vile. Kama Ronaldo vile, kama Ronaldo. Arudi wrong way ya pili, Sumaili Deza anapigwa. Na Inonga anamwambia huu ndo uume brother, nafasi ambayo mwanaume anaonekana. Anaenda pia Mungu Seb, mchezaji wa pili wa Abe kupiga penalty, lakini ni mchezaji wa nne kwa jumla ya namba za upigaji penalty. Sebo pia Mungu anajipanga, amwangalia vizuri Asman. Sebo anashindwa penalty. Golikipa Ninga Asman anafanya save. Mchezaji wa pili ameshindwa penalty wa timu hii ya Abe. Sebo ya Mungu anarudi kama anaenda kama anarudi. The one is backing, need I go, need I come. Deza Sumaili, familia inakuangalia brother, na hii ndio nafasi sasa. Anaenda tari inaoza wa timu ya Ara ya kwanza, jezi nambari 9 mgongoni, Saidi Juma Mwene na Deza Sumail fanya home up. Ni mchezaji wa tatu upande wa timu ya Ara ya kwanza kupiga penalty. Refa anaangalia mpira umewekwa wapi, ambia Juma weka hapa, weka hapa Juma. Akifunga matokeo itakuwa ni tari ni 3-2. Subiri tuone mchezaji wa tatu wa Ara ya kwanza kupiga penalty. Juma kaupiga nje, anaupiga nje, yani bila hata kabisa golikipa kuhangaika. Nahodha wa timu ya Ara ya kwanza anawaliza mashabiki wa timu ya Ara ya kwanza, na anaenda sasa ya Jos A George ni mchezaji wa sita kwenye jumla ya wapigaji penalty, lakini ni mchezaji wa tatu kwenye nafasi, ni mchezaji wa nne, ni wa tatu kumradhi, upande wa timu ya Abe. Ni 2-2 sasa, anatafuta kulevo mzani, akifunga tu matokeo yatakuwa ni 2-2. Ya Jos, ya Jos piga vizuri sana, anasema tulieni mashabiki wa timu hii ya Manyuki, pandeni, bado nafasi ni ya kwetu. 2-2 sasa. Ya Jos anaenda Yasini Ramadhani Kichuya, jezi nambari 2 mgongoni sasa. Tusubiri tuone kipi ambacho kinatokea. Bado hapajawa na save yoyote upande wa golikipa Ngoboi Deza Sumail, mmoja kati ya magolikipa ambao wanafanya kabumbu ya kutosha, golikipa kujivunia huyu. Je, atapigwa penalti zote tano ndani? Itakuwa labda ni mara ya kwanza hii sasa. Aliwahi kusevu penalti tatu mechi ya kwanza dhidi ya Abe uwanja wa M ya kwanza. Amerudi nyuma Yasin Kichuya ndani, umempita Sumaili Deza mkononi, umempita mkononi Ni 3-2 sasa. Mchezaji wa wanne upande wa timu ya Abe anaenda kupiga penalty. Ejide. Subiri tuone kipi ambacho atafanya Ejid. Jezi nambari 7 mgongoni, mchezaji ambaye dakika 90 amezitumia vizuri kwa utaalam zaidi. Anarudi nyuma miguu 8 hivi Ejid. Na golikipa Asmani anamwangalia Ejid. Ejid! Kimo anasema nilikuwa namwangalia, nimecheza hivi. Haina noma brother, we kugusa tu so shida. Shida ni kuona unaudaka alafu unatoka nje. Anaenda sasa jezi nambari 4 mgongoni, mchezaji wa 5 Fidelis Theophil. Huyu ndiye mchezaji aliyewaliza KM Tetezi kwenye nafasi kama na hii hatua ya kupiga penalty.
Akipatia.
Ana Theophil ambaye alikuwa ni mchezaji wa 5 na mchezaji wa 9 kwenye jumla ya namba zinazopiga penalty. Fidelis jezi nambari 4 hivi kama Van Dijk, mchezaji aliyewamalizia timu ya Mtetezi. Fidelis! Fidelis! Huyu ndo Deza Sumaili sasa naoza. Amesema nimekata. Amesema nimekata. Ni golikipa Deza Sumail. Hajawahi kupoteza penalti zote 5 kwenye mchezo mmoja. Ameitoa moja ambayo itakuwa ni ya maana zaidi baada ya Juma kupiga nje. Sasa Fidelis anampa Sumaili Deza. Na yeye mwenyewe sasa air save golikipa Ngoboi kwenye nafasi kama walivyofanya mechi ya Maendeleo AFD, yeye akaenda ku kill off. Sasa nafasi ni kwa Sumaili Deza kuipandisha timu naoza wa timu ya Abe, jezi nambari 30. Anatumia vizuri mguu wa kushoto Sumail, anamwona vizuri Asman, anaweka Sumaili Deza Sumail, Deza Sumail, Deza Sumail. Abe moja kwa moja hatua ya nusu fainali ya KASACO ya pili, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Mashabiki wanapata raha kweli kweli. Kiwelewele sasa kinaonekana. Hii ni KASACO ya pili brother. Bingwa mtetezi wa ligi ya watoto wadogo, yeye ndo anafanya ya kutosha sasa. Deza Sumail, like, comment, share na kusubscribe channel nzima ya KASACO kwa ajili ya maudambu yanayojiri KASACO TV. Bye.
KASACO TV, we make it happen.